Eva Filamu Production.
Aha, mzee wangu.
Ah, kijana wangu.
Ala sala mzee. Shikamoo mzee wangu.
Marahaba kijana wangu, vipi hali?
Salama kwema?
Kwema, hali vipi?
Ah, Mungu mwema.
Naam.
Naona upo katika hali ya maeneo yako.
Bana, nakagua nianzie wapi hapa?
Vizuri. Nilipita nyumbani sikukuona. Sasa nikaona huyu bila shaka atakuwa yuko shamba. Mzee wangu bwana, kiasi kidogo hichi.
Vipi, umeuza shamba lako ni?
Ni kweli kabisa. Na hichi kiasi nilichokupatia ni kama shukrani yangu kwako kwa kipindi chote ulichokuwa ukinilindia shamba langu.
Lakini si ulikuwa ukinilipa?
Kweli kabisa mzee wangu. Ndio maana nikasema hichi ni kiasi kidogo kama shukrani, sio malipo.
Ili udumu kuwa na fedha, ni vyema ukatoa fedha mfuko wa kulia na kuweka mfuko wa kushoto. Lakini kutoa mfuko wa kulia na kutupa kisimani, hayo ni matumizi mabaya ya fedha.
Bado sijakuelewa mzee wangu unamaanisha nini.
Ili kuwatambulisha watu kwa nyumbani kwako kuna msiba, ni kilio. Vinginevyo ni kujisusia msiba wako.
Nasra mke wangu. Yaani tumeshushwa tu kwenye gari na nimeshafungua mpaka mlango. Twende ndani mke wangu, unajua ukipumzika utapumzika moja kwa moja ukiwa ndani. Lakini hutaki, unang'ang'ania kukaa hapa nje mke wangu.
Mume wangu, sioni haja ya kuingia ndani kabisa. Ikiwa madaktari wenyewe wanaotegemewa hawakuona ugonjwa wangu, unafikiri mimi ndani naenda kufanya nini? Si bora tu nifie hata hapa nje.
Usiseme hivyo wewe Nasra. Usiseme maneno makali kiasi hicho. Fahamu sisi wanadamu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ameweka mitihani yake. Hii ndio mitihani mke wangu. Sasa ikiwa wewe unakata tamaa unafikiri nani atakayekuja kukupa moyo? Mimi ndo mumeo.
Hapana, mitihani yangu imekuwa mikubwa sana na sina tegemeo la kupona kabisa, mume wangu.
Hutakiwi kusema maneno mengi mke wangu. Hebu amini kuwa mimi nakupenda. Na kama nilivyokuambia, ingawaje madaktari wamesema kuwa wewe huna tatizo, lakini mimi siwezi kuchoka, siwezi kuishia hapa, niko tayari nifanye lolote mpaka nipambane nione huu ndio mwisho. Umenielewa? Nakupenda. Hutakiwi kukata tamaa hivi, hutakiwi kukata tamaa. Shikamoo shemeji.
Marahaba. Madaktari wanasemaje kuhusu hali ya mdogo wangu?
Bado anaendelea na vipimo na wameniahidi baada ya kufanya vipimo vyote watanipa majibu kwa pamoja.
Sawa. Kama unaona unachokifanya ni sawa, si sawa.
Kama nilivyokuahidi shemeji yangu, nitapigania hali ya mke wangu mpaka iweze kuwa sawa. Nitapambana na naamini nitafanikiwa.
Na sisi tunaomba hivyo hivyo.
Naam mzee wangu. Shikamoo.
Marahaba, mjambo nyumbani?
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi wote hatujambo. Hofu kwenu.
Sawa sawa. Kumbuka pilau ya shughuli hailiwi gizani.
Kiukweli mzee wangu umekuwa ukinitatiza sana na vitendo vyako, mpaka nashindwa kukuamini kwa sasa.
Kipi kinachokusababisha ukose imani na mimi?
Hivyo vitendo vyako
Kwa hiyo ndio maana umeamua kunificha kama mkeo anaumwa. Najua utashangaa na kujiuliza nimejuaje. Lakini ukitaka kuingia kwa watu, vua viatu ili uingie kwa watu. Na waulize watu wakuelekeze kwa watu. Usipozungumza na watu hautokuwa miongoni mwa watu. Na wakiitwa watu, wewe ukienda utakuwa sawa sawa na chatu.
Ndio wazee wangu, nimekuja kuitikia wito, japo kwamba mmeniita hafla na usiku usiku huu nikaona nifike niwasikilize.
Hebu tuambie, umefikia wapi kuhusu matatizo ya mtoto wetu?
Unazungumzia mke wangu. Kiukweli mjomba, katika hili niwe muwazi, nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, naweza kusema jitihada zangu zimegonga ukuta.
Lakini shemeji, umehangaika sana, umempeleka hospitali kila aina hospitali. Kwa nini tusimpeleke tiba mbadala?
Shemeji, hiyo tiba mbadala ni tiba gani?
Inabidi uanze kwa matibabu ya kwa mganga kienyeji.
Mjomba, yani mke wangu mimi nimpeleke kwenye tiba za kienyeji? Au waganga wa kienyeji nyinyi mnawapaje nafasi ya kuona wana tiba sahihi? Nisikilize mjomba, nikwambie kitu. Kwa hili mtaona nawakosea ama mimi nimeshikilia msimamo. Ila iko hivi. Mke wangu mimi anatibiwa na watu ambao wamekaa shule na kupata vyeti vya tiba za wanadamu. Hivi hebu fikiria, serikali imewezaje kutoa mabilioni ya pesa ili watu wasome? Watu wamesomeshwa kwa gharama nyingi ili waje kutoa tiba na kuokoa maisha ya wanadamu. Leo mimi nimchukue mke wangu nimpeleke kwenye matiba ya asili, si matiba ya kienyeji, nimpeleke mtu ambaye anachimba mamizizi ya minazi, majani ya mpapai na kuchanganya kusema hii dawa ya kunywa kwa sababu ya kichwa, hii si kwa sababu ya ngili. Hilo swala halitowezekana. Niko tayari kumpeleka mke wangu kwa watu ambao ni professional na hayo matatizo, lakini si kumpelekea mtu ambaye hana elimu ya tiba yoyote.
Sikiliza Mtengea, yule ni mtoto wangu, yule sio mtoto wako wewe wa kusema kwamba unapanga mambo yako unamtibia vile unavyotaka wewe. Umesikia?
Hivi mjomba, maneno unayatoa wapi wewe? Mjomba, umesahau kuwa mimi nimemuoa yule mke wangu tena kwa sheria ya dini? Leo unaniuliza eti mimi mke wangu akifa nitamuoa mke mwingine, alafu nyinyi mtapata wapi mtoto mwingine? Mjomba, wewe unamtabiria mke wangu mimi kifo?
Sikiliza Mtengea, sikiza, unisikize kwa makini tena uweke kwenye akili yako. Yule mtoto sio wa kwako, ni wa kwangu mimi. Nataka yule mtoto timchukue timpeleke kwenye tiba za asili. Umenielewa?
Mimi labda niwaambie kitu. Kama mnafikiria kuhusu gharama, hilo naomba muondoe shaka. Mimi niko tayari kumpigania mke wangu mpaka apone, na niko tayari kuuza mali yangu yoyote ili kuhakikisha mke wangu anapona. Hata nje ya nchi mimi nitampeleka kwa gharama zangu.
Sasa Mtengea,
Usidharau shemeji, tena usidharau kabisa. Wale nao wanaweza kushinda unavyofikiria wewe.
Da, shemeji sio
Hakuna mjadala. Akifa utamla nyama.
huo ndio ukweli.
Sisi usitushirikishe.
Hiyo limeeleweka, hakuna mjadala mwingine. Yule akifa wewe utaoa mke mwingine. Wewe unadhani yule akifa mimi nitapata wapi mtoto mwingine kama yule? Huo ndio ukweli. Unatetea mambo ya ajabu ajabu hapa. Twende ndani.
Shemeji hata wewe.
Kijana wangu.
Shikamoo mzee.
Marahaba, habari yako?
Salamu, wema.
Safi, vipi hali?
Mungu mwema.
Vipi mkeo wa jambo?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mke wangu hajambo kabisa.
Ah. Kumbe ndio maana ukanikimbia, maana ulikuwa unakuja na njia hii, ulipofika hapa ulipoona mimi unapita hii, kumbe mkeo wa jambo ndio maana unafanya hivyo. Nikwambie kijana wangu, mkeo bado anaumwa wala hajapata nafuu. Na hivi unavyofanya wewe kunikimbia mimi ni sawa sawa na mtu kukimbia kimvuli chake, jambo ambalo haliwezekani.
Alongile kalongera amwive kamwiva. Kamwigala mvele kwe imbago, kamwigala mvele kwe imbago. Kamvoza mvele kwekaya, kamvoza mvele kwekaya.
Unasemaje?
Nilichokuambia nimemaanisha.
Mimi ninachotaka ni kupona kwa mdogo wangu na si vinginevyo. Kwa hiyo shemeji, tekeleza ulichoambiwa.
Shemeji, yaani mimi kuongeza mke wa pili ndiyo tiba ili mke wangu aweze kupona? Sasa hii ni dawa au ni masharti?
Sikiliza nikwambie Mpengea, ulichoambiwa kutekeleza ni lazima. Tofauti na hivyo ni kutaka kuona upande wangu wa pili.
Nilichokwambia nimemaliza. Ufuate usifuate, hilo mimi alinihusu. Mnaweza kwenda, nimeshamaliza kazi yangu.
Mariam, japokuwa visivyobudi huonjwa, lakini si vyema kuku wa kafara kumfanya kuwa kitoweo. Ila kwa upande wangu mimi sina jinsi, tafadhali.
Mimi kwangu itakuwa ngumu kukubali kuolewa na wewe. Siwezi kiukweli.
Mariam, mimi sikutaki kukuoa wewe kwa sababu ya kufanya mapenzi. Lengo la mimi kukuoa wewe ili kumponya mke wangu ambaye ni mgonjwa.
Una uhakika ukinioa mke wako atapona? Na asipopona je?
Hapo ndipo zilipotumika busara za hizi ndevu. Kabla ya kukuita kuzungumza nawe hapa site kwangu, tayari nilishapanga kila kitu mpaka utaratibu wa ndoa. Iko hivi, mimi nimepanga kukuoa wewe kimya kimya. Mke wangu apone ama asipone, pia nitakuacha huru kimya kimya.
Unamaanisha utafunga ndoa ya mkataba?
Hivyo ndio itakuwa sahihi.
Sawa. Nimekubali kuolewa na wewe katika mkataba wetu. Pia inapasa utambue ya kwamba hautoniingilia hata siku moja.
Shaka ondoa. Kikubwa ni uponyaji tu ili mke wangu aweze kupona na si vinginevyo. Sasa naamini kipendacho roho yangu kitakuwa salama. Sio muda mrefu kupona kwa mke wangu. Tafadhali naomba upokee hii kama zawadi.
Aha.
Habari ya muda huu kaka?
Njema, vipi hali?
Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama, kwema kabisa.
Kwema, nakuona una furaha sana leo.
Kiukweli nina furaha kupita maelezo. Ah!
Siku zote furaha ikizidi sana mwisho wake huwa karaha badala ya raha.
Lakini furaha yangu mimi ni ya furaha wala si karaha.
Huyo Mariam unataka kumuoa sio bi mdogo uliyoambiwa umuoe. Na usipokuwa makini hayo unayotaka kufanya itakuwa ni sawa sawa na kumpiga kinyago konzi, utaumia mwenyewe. Ninachoweza kukushauri, kaulize vizuri ni bi mdogo yupi unatakiwa kumuoa.
Kuna usalama kule?
Kuna usalama mume wangu.
Nimemwona mjomba na shemeji hapo akipita katika hali ya sintofahamu. Nini umekuja kukwambia?
Mume wangu, usiwabishie. Wewe nenda kaoe mke mdogo ya kuchagulia. Au mtoto umefanya
Mke wangu, usiseme maneno hayo. Mimi nataka wewe upone leo kesho. Ndio maana unaona mke wangu mimi nahangaika juu yako. Ila bado sijakuelewa mke wangu. Mimi najua unafahamu jinsi gani ninavyokupenda. Halafu wewe ndio unayekubali eti mimi niongeze bi mdogo. Kweli mke wangu?
ikibidi mume wangu.
Ah. Bwana Dula.
Ndugu yangu huyo.
Naam ndugu yangu.
Vipi bwana?
Safi, nipe habari.
Safi, naona mzee umeamua kuja maeneo yangu ya kujigamba.
Naona umejipumzisha kaka, sehemu ya ubaridi. Wenyewe vijana wa kileo wanasema ubaridi mwanana.
Kaka. Kaka, nimeona nikae hapa kwa sababu nitapata ile hewa yenyewe. Sio kama watu wa mjini hewa zao za kununua nunua hizi. Hii hewa yenyewe, hewa ya kukufanya upate afya.
Pamoja vizuri sana.
Karibu.
Mimi niweze kusema kitu kimoja. Siku zote mtu mwenye kwake achagui mahala pa kupumzika.
Kabisa.
Ikitokea mtu asiyefahamu hilo, anaweza akajua wewe umetengwa ama majirani wameamua kukuweka kando na nyumba yako.
Ndio.
Ndugu yangu mimi bwana ni sio mwenye kumumunya. Bi maana sijui radha ya utamu uliopo ndani ya umumunyaji. Nadhani unafahamu kuwa mimi nimeoa. Na ni miaka mingi mpaka sasa naishi na mke wangu kwa mapenzi, yani nimempenda kutoka kwenye moyo wangu. Sisi Wapogolo tunasema ni kufira mpaka kumoyo. Yani nimekupenda mpaka moyoni. Kiufupi, imefikia hali ya sintofahamu kutoka kwa shemeji yangu, yani dada wa mke wangu. Amefikia wakati ananilazimisha mimi nioe, tena mbaya zaidi, yeye pamoja na mjomba wao wakinilazimisha mimi swala la kuongeza mke, yani nioe bi mdogo. Ili wewe unalionaje?
Mtengela.
Yani mimi nakuomba ushauri, jambo linaloumiza moyo wangu, wewe unanicheka.
Kwani ubaya uko wapi ndugu yangu hapo?
Dula, ubaya upo. Yani imefikia wakati sasa mimi kama naoga nje, sina amani. Nimeleta jambo langu nipate ushauri, unanicheka.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Siku zote mkulima jemedali na hodari huwaga hachagui shamba la kulima. Alafu Mtengela, mimi sioni tatizo wala mimi sioni shida. Hivi nikuulize swali, mama yako wewe mzazi anaweza akataka wewe ufe?
Anaanzaje kwanza?
Au ndugu yako uliyozaliwa naye tumbo moja anaweza akakuombea wewe ufe?
Hilo haliwezekani. Na hawezi kuniombea mimi nife. Mimi ndo kiungo kaka. Yaani kama tunavyoizungumzia timu ya mpira, basi mimi ndo nacheza namba 6. Yaani mimi natengeneza, napika kisha nalisha.
Sasa tulia sasa nikwambie. Yule dada yake mke wako ameona mbali na amegundua kwamba wewe ukiweza kuoa mke mdogo, bi maana bi mdogo ndio suluhisho la tatizo la mkeo. Ndio maana nakuhimiza uoe. Shida iko wapi?
Sasa si wangeniambia hivyo. Unajua sasa bwana Dula, wewe umenifungulia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa kwenye kichwa changu havipo. Kumbe wananilazimisha mimi nioe bi mdogo ili mradi wakati mwingine awe anasaidia kufanya kazi za ndani na hata kupata muda wa mapumziko wa mke wangu bi mkubwa.
Ndio. Ndio maana nakuhimiza uoe. Shida iko wapi? Ina maana unashindwa Hata mimi ndugu yako
Sio nashindwa kukuamini, ila najaribu kutafakari haya maneno na uelewa niliokuwa nao mimi Bwana Mtengela. Yaani kitu ambacho kimetokea kuwa maiti ameniuguza mgonjwa. Bwana Dula, mimi nimekuelewa vizuri. Wewe ni ndugu yangu na hukuwahi kuniangusha hata siku moja. Ndio maana katika hili nikaona siwezi kung'oa muogo nikaacha mzizi.
sana.
Nije kwenye mzizi, huenda ukanipa ushauri ulio mzuri. Si unaona bwana, nimepata kulitambua jambo kwa ufanisi. Maana nanukuu msemo wa mzee wetu kuwa maneno ya kuambiwa salama.
Kaka, lifanyie kazi hilo. Lifanyie hilo kaka, litakuponya. Niamini ndugu yako, mimi si ndo ndugu yako bwana.
Nashukuru kaka. Endelea kupiga hiyo kitu. Usisahau kujifunika usoni na kofia yako.
Engela.
Ah. Mke wangu, pole sana, najua unaumia. Ila kama nilivyokuahidi, nitapambana mpaka kuhakikisha hatima ya mwisho. Kama nilivyokuahidi, mke wangu, nitahakikisha nauza chochote ambacho kimetuzunguka, iwe shamba, nyumba ama mali yoyote, kikubwa tu niokoe maisha yako. Sawa mke wangu, nataka nikupeleke kwa madaktari bingwa nje ya nchi. Najua hawa hawashindi chochote, utapona mke wangu.
Mtengela, sasa hivi saa ngapi na hapo unafanya nini?
Nipo naongea na mke wangu, tunaongea masuala muhimu kidogo hapa kidogo.
Oh. Oh. Mkeo? Ha. Kama huyu ni mkeo, kwani mimi ni dada yako?
Mbona hapa ni kituo cha mkataba wetu?
Yaani wewe inaonyesha kuwa ni mjuaji sana, na ndio maana ukaona hayo unaongea na mkeo hapo ni muhimu, ila kwangu mimi ni ya kipumbavu, si ndio eh? Sikia nikwambie wewe, labda hujui, mimi sio dada yako, mimi ni mkeo na ninahitaji haki zangu zote kwa muda na wakati sahihi, vinginevyo humu ndani pata chimbika muda wowote ule. Umenielewa vizuri? Kumbuka ulikuja kwetu ukatoa na mahali ukanioa mimi, nikaja hapa kama mke mdogo. Mimi ni bi mdogo. Naomba uinuke.
Mke ni mwache mwenzio anaumwa.
Mgonjwa ananihusu nini? Huyu ni mgonjwa, si umpeleke kwao basi, hmm? Na angekuwa ni mgonjwa usingekuwa shakufa eh? Kwani wagonjwa si wanakufa? Eti wewe ni mgonjwa unaumwa nini?
Wewe Zuu.
Sitaki kusikia hizo habari.
Ni wanawake ambao mnakosa utu.
We, na kwa taarifa yako, ikiwa zamu yangu, hata kama akifa mpaka unitimizie haja zangu ndipo utakapoenda kumzika. Umenielewa vizuri? Angekuwa mgonjwa huyu anajielewa na akili zake timamu, angeenda kwa babake na mamake akalelewa. Kwenu hapa mgonjwa hapungui, yupo vile vile. Wagonjwa wenzake hawaoni Muhimbili. Hmm? Nini wewe? Naomba uinuke bwana. Sitaki masiala. Unachelewa, fanya haraka po. Jinga nini? Huyu anaumwa, huyu anaumwa nini?
Zuu.
Tangulia. Nyo. Na utakufa tu, wewe wakufa nikwambie. Tazame kwanza. Lo. Mwanamke ujishughulishi kitu chochote. Kama mmenileta house girl kila kitu nafanya mimi humu ndani, wewe umelala tu unaumwa, unaumwa nini wewe? Kufa basi. Mjinga wewe. Lo, muone. Hawezi kupona tena. Acha nikapate raha zangu kutoka kwa mume wangu mpya. Pumbavu wewe. Na utakaa hapo hapo.
Usipige basi, usipige.
Unaongea na nani? Bye.
Nakupenda sana. Kwa mara ya kwanza kabisa tangu niingie humu ndani, au niseme tangu nimekuwa mke wa Mtengela, nashukuru sana mume wangu kwa kweli kwa kunifurahisha jana usiku. Na mimi nimeamua kukupatia zawadi yako nzuri utakayofurahia sana.
Zawadi. Zawadi. Zawadi gani hiyo? Na unamaanisha nini?
Namaanisha ni kitu kizuri. Unataka kujua? Itikia basi. Nenda barazani utaikuta zawadi yako. Sawa baby.
Nasra. Nasra mke wangu. Hivi ni kweli wewe umeweza kutoka kwa miguu yako na kuja kufagia hapa nje? Yaani hata siamini mke wangu. Kweli Mungu mkubwa.
Mume wangu, amini unachokiona, nimepona leo hii.
Jamani, nashukuru sana Mungu.
Sana.
Mtengela.
Naam ndugu yangu.
Ila niseme kitu kimoja ndugu yangu, kwamba katika wale wanaume vidume na wewe ni mwanamume kidume,
Ndio. Kwa nini kaka?
kwa sababu ndugu yangu umehangaika kuanzia akili mpaka fedha ili tu mke wako apone, na kweli mke wako amepona. Yaani huwezi kuamini, watu hivi wanapomuona amesimama anatembea, kila mtu anashangaa imekuwaje kaka mpaka mkeo kapona. Hakika watu wanatakiwa kupongezwa, na wewe ni mmoja wapo kaka. Maana mkeo kaumwa, umeuza nyumba, umeuza tena nyumba nyingine, umeuza shamba kwa ajili ya kumtibia tu mkeo. Ah kaka, Mtengela, watu kama sisi wengine zamani tungekuwa tumeshakula kona tumeondoka. Lakini wewe sasa hivi ulichokifanya, mimi niseme ni mfano wa kuigwa. Sisi wengine hatuwezi namna hiyo.
Kiukweli Bwana Mwaila, kama ulivyozungumza, ni wanaume wachache sana ambao tunafahamu thamani ya wake zetu. Binafsi namthamini sana mke wangu. Ingawaje nasema niko kwao kwenye mji wao, lakini nilinunua maeneo nikajenga, na nilipoona mke wangu amepatwa na tatizo, basi nimeamua kuuza nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, nikauza shamba, yote kutetea uhai wa mke wangu. Bimaana hata hizi mali ambazo nimezitafuta ni kwa sababu ya familia yangu. Nasema sikubahatika kupata mtoto au hatukubahatika kupata mtoto, ila yeye ni moja ya familia yangu, kwa hiyo ni haki yake kumtumikia na kumhangaikia.
Ni kweli, lakini tunasema hivi, katika wanaume 100 unaweza kukosa hata mmoja. Kwa nini nakwambia hivyo kaka? Kwa sababu ya kitu kimoja, kwamba hapa wewe sio mwenyeji, wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji, wenyewe sisi Wandewa.
Kweli kabisa.
Lakini wewe ungeweza ukaona mkeo anaumwa ukaamua kumwacha ukaondoka, kwa maana hujamwacha ugenini, umemwacha nyumbani kwao, ukaenda huko ukaoa mke mwingine ama ukaendelea na shughuli zako nyingine, lakini ukukubali mpaka dakika ya mwisho, ukawa hatua kwa hatua unajitahidi kumtibia mkeo mpaka amepona. Kwa hiyo tunachosema kwamba sisi hapa kijijini wewe ni mfano wa kuigwa kaka.
Mimi nikushukuru kwa kuliona hilo na pia kunipa pongezi, lakini niendelee kusema kuwa tunatakiwa tuwapende sana wake zetu, maana hawa na sisi ni mwili huu mmoja, na tukifanya hivyo tutaiona ndoa uzuri wake.
Mmoja. Lakini pamoja na hayo,
Mbona una wasiwasi kaka?
hapana, sio wasiwasi, nataka nikuulize kaka.
Ehe.
Hivi kaka, nikamwona kuna kisichana kidogo dogo hivi kifupi fupi hivi. Nani wako yule?
Oh. Yule anaitwa Zulfa, ni mtoto wa dada yangu. Kwa hiyo mimi ananiita mjomba, na amekuja hapa kuja kumsaidia shangazi yake shughuli za hapa na pale, maana si unajua shangazi yake mgonjwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia yeye anakuita mjomba?
Aswa ndio jina sahihi.
Aha. Lakini sisi huwa tunapenda kusema kwamba kwa mjomba hamna ulisi. Kwa hiyo inawezekana kaisi labda shangazi yake anaweza akafa hivi mapema, naye kawai ili aje kuchukulia ulisi wake mapema.
Bwana Mwaila, hebu acha hayo mambo bwana.
Lakini niseme hivi, utuambie kweli bwana, isije kuwa Hivi umeona yule anaumwa, sasa yeye ndo kaamua sasa hivi kuja kuchukua ile nafasi. Maana kile kinaonekana kama kikuku cha kienyeji. Maana yake yule unakula kuanzia nyama, kichwa, miguu, manyoya yake nao yanachukuliwa yanaenda kwa wale jamaa wa sana sana wale wanafanya maurembo sijui kwenye vitu vya kuwekea kwenye kichwa ama kwenye sijui vile vibwaya vile, nao wanachukua manyoya yake. Lakini kaka, huwezi kukuta manyoya ya kuku wa kizungu mtu kachukua na lemba lemba, mara utambua huyo ukila kula nyama ngozi usile, sijui mifupa usile, lakini tofauti na kuku wa kienyeji. Najua unajitafunia tu labda mzee. Tuambiane kweli bwana. Tengela we.
Yaani Mwaila bado hujaacha vituko vyako.
Ah, unajua tena. Sasa mimi ndugu yangu bwana, nikuage bwana.
Ndio. Ndio.
Nikuage na kwenda zangu, lakini
Kwa hiyo bwana Mwaila, hapa ni nyumbani kwako.
ndio.
Muda wote, wakati wote uje kunitembelea na kumuona shemeji yako.
Sawa bwana.
Basi haya, mimi nikutakia safari njema. Msalimie sana shemeji.
Haya, hamna neno bwana.
Yeah.
Wewe. Endeleeni. Endeleeni mlichokuwa mnakisema. Unaenda wapi? Endeleeni.
Mgeni anaenda kwa
Endeleeni mlichokuwa mnakisema hapa.
Zulfa, unaongea maneno gani mbele ya mgeni?
Pumbavu wewe. Wewe bado zamu yako haijafika. Yaani mimi mtu mzima mno unanifananisha na kuku, na akili timamu wewe?
Zulfa, lakini mbona
Kwanza ulivyotoka kwenu asubuhi umeswaki? Mtazame kwanza miguu ilivyompalala. Unataka chai asubuhi asubuhi nyumbani kwa watu. Hivi wewe unaongea na wewe una akili timamu nakuuliza? Nitakuchakaza mbele ya rafiki yako, pumbavu wewe. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Hivi wewe unaongea na wewe una akili timamu nakuuliza? Nitakuchakaza mbele ya rafiki yako, pumbavu wewe. Wewe. Hivi wewe kilichokuleta hapa asubuhi kitu gani nakuuliza? Unanizalilisha na wewe? Mwanaume mzima mbea. Yaani unakaa kabisa unaniulizia mimi mtoto wa kike. Una adabu eh? Sogea. Unajua mimi ni nani? Sinaongea na wewe? Unamwangalia nani? Afu nikiongea naomba unijibu. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mke wako eh? Ongea kwa sauti bado sijasikia.
Mke wangu wewe, mke wangu wa pili.
Mke wako wa nani? Wa nani? Sikia nikwambie. Mimi naitwa Bi Mdogo. Unazijua kashikasha za Bi Mdogo wewe? Fanya safari. Nenda ulikotoka mjinga wewe. Muone kwanza bichwa lake. Lo. Na wewe unawaambia watu kama mimi binamu yako. Mimi ni nani? Mimi si mkeo mimi. Mimi ni nani? Ongea mwenyewe mdomoni kwako. Mimi ni nani? Wewe. Na wewe. Bado kesi inakuangukia. Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Si wewe lakini
Mimi ni nani? Naongea na wewe unamgeukia nani?
mke wangu.
Mke wako eh? Hasa kwa nini umenizalilisha?
Zulfa, haya mengine
Una adabu wewe? Hivi unajielewa wewe?
Zulfa, hebu tukazungumzie basi ndani huko.
Ukazungumze na nani ndani? Kwa kipi? Wewe mwanaume utanieleza. Yaani leo nataka unieleze. Kwa nini unanizalilisha?
Zulfa sasa.
Kwa nini unanizalilisha? Ongea na wewe. Ndani. Ingia ndani mjinga wewe, na humo ndani leo patachimbika. Sasa ninataka wajue majirani wote mimi ndo bi mdogo. Kama hamjawahi kujua kashikashi za bi mdogo, subiri muzione sasa. Na wote majirani wote mtanifahamu. Pumbavu mkubwa wewe. Na wewe unakuwa huko kama unanisikia, sitaki urudi hapa labda nife. Jinga wewe.
Nasra, mke wangu, kwa nini umekuja kukaa peke yako huku na usikae kule wote tulipo?
Mume wangu, kusema ukweli mume wangu, roho inaniuma sana. Kwa nini uliuza ile nyumba na wakati imeshaisha, alafu ukaja kuuza na ile ya bondeni? Imekwisha kabisa. Bora ungeuza hata hii.
Sababu ya ugonjwa wangu mimi tu au kuna kingine?
Nisikilize mke wangu, mimi nakupenda sana. Sio nyumba hii tu au ile ya bondeni. Ingekuwa gharama za kukutibia wewe hazitoshelezi, hata hii nyumba tunayokaa pia ningeiuza. Kikubwa tu niokoe uhai wako. Kumbuka hizi mali zote zinatafutwa, lakini vipi uhai utatafutwa? Mimi nitakupata wapi tena mke kama wewe?
Tuachane na hayo mume wangu. Kusema kweli, kitendo alichofanya bi mdogo kumdhalilisha Mwaila sijakipenda. Yaani amemdhalilisha kabisa.
Sio wewe tu mke wangu, hata mimi binafsi pia sikuridhishwa na matukio yale. Mwaila mimi ni rafiki yangu. Unadhani kile alichotendewa akienda kumhadisia mkewe, mimi nitaweka wapi sura yangu? Amenidhalilisha na siwezi kuamini ninachokwambia. Ilifikia wakati nilitamani kumpiga makofi kwa jinsi alivyonidhalilisha.
Lakini mume wangu, mimi na wazo.
Sema wazo lako.
Kwa kuwa yule ulimuoa bi mdogo kwa sababu ya kwangu mimi nipone, sivyo? Na mimi sasa hivi nimeshapona mzima kabisa, tena buheri wa afya. Kwa nini usimwache? Alafu tukaendelea kuishi kama zamani tulivyokuwa tunaishi, tena raha mustarehe kabisa. Au unaonaje mume wangu?
Kiukweli Nasra, mke wangu, umeongea swala la msingi sana. Na mimi niweze kusema kuwa nitakuwa ni mtovu wa fadhila kama ili swala nitalifanyia kazi kesho ama kesho kutwa. Hili swala naomba nikalifanyie kazi sasa hivi, niende nikazungumze naye. Sawa mke wangu?
Najua nini kilichokuleta na najua nini mmepanga na wewe mkeo. Hivi unasema mimi nimekudhalilisha. Kati yangu mimi na wewe nani kamdhalilisha mwenzake? Mimi ni kwako. Nashukuru kwa sababu unajielewa. Alafu unakaa kabisa na mkeo, unakaa mnanidiscuss mimi. Hivi mimi unafikiri mimi naweza kuachika kirahisi? Naomba uniache sasa. Ongea. Hivi mimi nilikufuata wewe au wewe ndio ulinifuata mimi kunioa? Sinaongea na wewe, alafu ninavyoongea na mtu nahitaji unijibu. Umenielewa vizuri? Dharau sipendi. Nahisi unifahamu vizuri. Mimi ndo bi mdogo. Na ukinioa mimi ndo umenioa. Sawa eh? Kuniacha uwezi, labda mimi ndo nikuache wewe. Ni nzuri eh? Alafu tena, yani unakaa kabisa unasema kidogo tu nimchape vibao. Kweli unaweza ukasubutu kunipiga mimi wewe? Nasema hivi. Yaani ungesubutu tu kunipiga hata kibao kimoja. Leo hii ungenieleza wakati babako anaenda kumuoa mamako, mshenga alikuwa ni nani? Mshenzi wewe. Ujielewi, mpumbavu, una akili. Unamwangalia nani wewe? Sasa nataka nikwambie hivi. Nataka yule bi mkubwa umwache. Imekaaje hiyo? Inanukia eh? Ni amri, sio ombi. Na ninakuhitaji ndani dakika 0 tu. Japokuwa leo sio zamu yangu. Utalala kwangu mimi mpaka kesho asubuhi. Tunaelewana? Mimi nainuka. Kabla hiyo miguu yangu haijafika hapo, na wewe nataka nikuone ushainuka. Sawa eh? Nataka leo hii. Pumbavu mkubwa usiojielewa wewe. Tena nakuomba ndani sasa hivi.
Zulfa, umefikia wapi kuhusu kazi tuliyokupa?
Mkuu, kwa kweli mambo bado ni magumu Na nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini hakuna nilichofanikiwa.
Zulfa wewe, Zulfa wewe. Unaonekana umezama kimapenzi kabisa kwa Mtengela. Na sio kazi tuliyokutuma.
Kama unaona mambo ni magumu sana, unashauri nini kifanyike?
Ni kuwaua yeye pamoja na mkewe.
Zulfa, sasa ukimuua huoni kuwa tutakosa kile tunachokitaka? Mkuu, washirika wenzangu, binafsi siafiki ile analosema Zulfa.
Umeyasikia yaliyosemwa na washirika?
Ndiyo, nimewasikia.
Unashauri nini kifanyike?
Ninaweza kuwaua hata leo hii.
Sikia, niachie mimi hilo jukumu, nitalitekeleza mwenyewe.
Dula, sio uachiwe wewe hilo jukumu, bali tuachiwe sisi kwa pamoja.
Mwanangu Dula, hivi unajua kuna mtu ana imani sana na maisha yake kutoka kwako?
Kivipi baba?
Wewe ulitakiwa kuwa msaada kwake, so wala sio laana kama unavyotaka kufanya.
Mbona mzee wangu unanitatiza? Sikuelewi kabisa, yani sikuelewi kabisa unachokizungumza.
Ni kweli unielewi, ila nitakuelewesha. Tazama vizuri,
Mbona uko hivyo ndugu yangu mwenye huzuni? Nini kimekusibu?
Ndugu yangu, mimi najihisi ni mtu mwenye mikosi kwenye hii dunia. Mimi nadhani unafahamu kwamba shemeji yako hayupo hapa kwa muda mrefu. Yupo nyumbani kwao anajiuguza. Jana tu nimetoka kuzungumza naye vizuri na nikaona unafuu unakuja. Nikajipa moyo, nikaamini kwamba mke wangu atarejea kwenye mji wake, maisha yataendelea. Lakini masaa machache tu nimetoka kupokea taarifa kuwa hali yake ni mbaya, mbaya tena sana.
Oh, pole sana.
Na nadhani unafahamu kwamba jinsi gani hali yangu ilivyo, hamna chochote nilichokuwa nacho. Nikajaribu kwenda kwa yule jirani yangu Bwana Chinga mpiga picha ili aniazime hata shilingi 5,000 ili niweze kumtumia kwa ajili ya matibabu. Naye kaniambia hana, hali yake mbaya kama ya kwangu. Kaka, mimi nina mkosi gani? Nini nilichomkosea Mungu? Kwa nini Mungu anaamua kunieleza mimi na maisha yangu?
Hutakiwi kumkufuru Mwenyezi Mungu kiasi hicho kaka. Kumbuka Mwenyezi Mungu ametumba sisi wanadamu wake. Pia kila mja amempangia riziki yake. Ukiona wewe umeikosa leo, jua kesho utaipata.
Mimi hilo siliamini. Kaka, mimi fungu langu la kukosa.
Usiseme hivyo. Hakika Mwenyezi Mungu angempa mwanadamu kugawa riziki, sisi tungechukiana na kuona riziki tunanyimana. Ndio maana swala hili amelisimamia yeye mwenyewe. Ni hivi, binafsi nilikuwa napita naelekea barabarani kufuata mahitaji. Ila kwa hili uliloniambia tatizo, mimi nina kiasi kidogo cha pesa hiki hapa. Naomba hichi hapa ukaokoe maisha ya shemeji. Tafadhali muwaishie shemeji umfikishe hospitali. Na hii pesa mimi sijakukopesha, ila nimekupa kama ndugu yako kuokoa maisha ya mkeo.
Kaka, asante sana. Wewe ni mtu mwenye moyo wako. Miongoni mwa watu waliopewa mioyo, kaka, umepewa moyo. Hivi kwenye hiki kijiji tungepata watu watano kama nyinyi, sisi wenye shida ndogo ndogo kama hizi, tungekuwa hatuna shida ndogo ndogo.
Usijali Dula.
Tena namuomba Mwenyezi Mungu akuongezee pale palipopungua.
Amina.
Tena na kama kuna mtu yoyote mwenye baya lake ambalo amelizamilia likufike wewe, limfike yeye. Tena limfike na limuangamize kabisa, apotee katika uso wa dunia.
Amen.
Kaka, asante sana.
Hichi ni kiasi kidogo sana. Hutakiwi kushukuru kiasi hicho mpaka kupitiliza. Mimi hapa nilikuwa naelekea barabarani. Kwa hiyo jioni nitapita kuja kujua maendeleo ya shemeji.
fikiria kabla ya kuamua. Hivi unataka kumuua Mtengela kisa wema wake kwako? Sisi sote pua zetu zimeelekea chini.
Nimeitikia wito mzee wangu.
Sawa. Pole sana kijana kwa yote yaliyokufika.
Pole ya nini? Na yapi yaliyonikuta? Unajua mimi binafsi siamini ushirikina. Ila wewe mzee ni mchawi.
Hasira ya kifuu ndio furaha ya moto kuwaka sana kijana.
Umeona sasa umeshaanza maneno yako ya hovyo hovyo hiyo.
Kijana, sikiliza nikwambie. Kama ulivyoamka ukamkuta mkeo amepona ghafla, na hivyo hivyo utamkuta mkeo amekufa ghafla kwa ujinga wako. Unakumbuka mara ya kwanza nilikwambia nini? Umeuza shamba kwa ajili ya kumtibia mkeo ugonjwa ambao hujulikani. Maana yake kule ni kupoteza fedha. Maana ya pili, unapokuwa na tatizo au matatizo ni vizuri kuwajulisha wenzio, huenda ukapata dawa au ufumbuzi wa lile jambo. Maana ya tatu, tatizo halifichi nyumbani kama ni tatizo la hadharani. Maana ya nne, kijana, unapotaka kununua kitu tafuta wa kumuuliza. Kama ni gari muulize fundi, kama ni shamba au nyumba waulize majirani, kama lipo tatizo wakwambie, lakini ukijiamulia ni uadui wako. Maana ya tano, kivuli kila ukikimbia nacho kinakufukuza. Ukichoka ukapumzika nacho kinapumzika, kinasubiri uanze tena kukimbia kikufukuze. Kukimbia msaada ni kujiumiza mwenyewe. Maana ya sita, usifurahie kitu ambacho hujafanikiwa, maana kufanya hivyo ni sawasawa na kufurahia utajiri wa ndotoni. Ukiota unakojoa utajikojolea kweli, lakini ukiota una utajiri, ukiamka utajikuta vile vile maskini kama ulivyokuwa umelala. Maana ya saba ni kuupiga mti utengenezwa mithili ya mwanadamu, utaumia wewe mwenyewe. Maana ya nane, mtu ameumwa sana kisha amepona ghafla bila tiba yoyote, hukupaswa kufurahia, bali utakiwa kujiuliza kulikoni. Maana ya tisa ni mwanadamu ukaumwa sana alafu ukapona bila tiba yoyote. Sasa kijana, mimi sihitaji pesa yoyote kutoka kwako, ila nitakusaidia na matokeo yake utayaona.
Kulwa. Sasa tukashuma ile embe pale.
Bwana, twende kwanza nyumbani afu tutakuja kulichuma.
Twende bwana, tunachuma tunaenda hivi. Twende.
Turudi mlipotoka.
Sisi tunaelekea
Sisi tunaenda huko.
Ninasema turudi pale mlipotoka kwenye ule mwembe mlipochuma hilo embe.
Lakini sisi tunaenda
Hivi mnaelewa Kiswahili vizuri nyinyi watoto? Hivi nyinyi mabinti, kwa ufahamu wenu wa akili na uelewa wenu, mkiutazama huu mwembe wangu, mnaona wapi kuna maembe zaidi ya ile embe moja mlilolichuma? Nani aliwapa idhini ya kuchuma embe kwenye mti wangu? Haya, lirudisheni. Lirudisheni. Ha? Haya, rudisheni ile embe mlipolitoa. Rudisheni embe langu. Okota. Liokote. Mimi naona wewe umeshindwa kuliweka. Mwambie mwenzio akusaidie.
Nyinyi mabinti, mlichokiona kimefanyika hapa iwe siri yenu. Sihitaji kusikia mnamwambia mtu wa aina yoyote jambo hili. Nina uwezo wa kuwageuza kama ili yenu na nikawatundika kama nilivyotundika ili yenu. Mmenielewa?
Ndiyo.
Haya, ondokeni. Ondokeni!
Mama, hivi unakumbuka pale nyumbani kwako chini ulichimbia nini?
Beba. Sikumbuki kitu chochote. Naona kabisa sijachimbia kitu.
Hebu jaribu kukumbuka vizuri. Pale ulichimbia nini?
Lakini mimi na hakika hamna nilichochimbia.
Kiukweli eneo nimeliona. Huu mti ndo mpaka, si ndio?
Hapana. Yaani mpaka ni kule bondeni kwenye mto.
Kwa hiyo limechukua kule mpaka kule kabisa kwenye mto.
Limeanza mwanzo mpaka mwisho. Yaani mpaka ni ule mto ule.
Kwa hiyo eneo kubwa lote hili mmeplani kufanya kilimo gani hapa?
Yaani hapa mimi na mume wangu tulichopanga hapa tujenge majumba. Unajua sasa hivi mji unakuwa sana. Kwa hiyo tukiweka mradi wa nyumba hapa naona itakuwa bora zaidi. Afu kipato chetu kitazidi kuongezeka. Kwa hiyo tumepanga hapa tujenge nyumba na tupangishe. Kwa hiyo kule chini ndio tutalima kule. Tena tunataka tulime kile kilimo cha kisasa. Na hisi itakuwa vizuri sana.
Unajua sikuwahi kufikiria kama mngeweza kuwaza wazo kama hilo. Lakini jambo ambalo mnalotaka kulifanya ni zuri na la kimaendeleo. Na anayekusaidia na we msaidie. Unajua kijiji chetu hichi kina masuala ya kishirikina sana.
Ya kishirikina?
Ndiyo. Na kwa jambo la kimaendeleo ambalo nyinyi mnalotaka kulifanya ni lazima watu wataweka kauzibe.
Sijakuelewa. Yaani kauzibe tusijenge au kauzibe hiyo ya kivipi? Halafu mimi sijawahi kusikia hapa masuala ya kishirikina mbona?
We ni mzaliwa wa hapa, lakini unaishi mjini. Yaani hapa unakuja na kuondoka. Ina maana kuna mambo mengi ambayo we huyafahamu. Kijiji hichi kimeharibika sasa hivi. Na isitoshe mume wako ni mgeni katika kijiji hichi. Kwa hiyo hawatokubali kumuona mtu kutoka huko akija kufanya hapa shughuli ya kimaendeleo. Ila nitaongea na shemeji ili mradi niweze kumpeleka kwa mtaalamu aje kuweka kinga katika ile eneo.
Hilo sasa la kwa mtaalamu sio zuri. Shemeji yako hakuna kitu anachokichukia kama masuala ya kwa wataalamu. Yaani ukitaka kugombana naye basi mwambie umpeleke kwa wataalamu. Yaani mtakosana kabisa.
Lakini mimi naongea hivi tu kwa kuhitaji kuwasaidia.
Sawa. Lakini kwa nini usinipeleke mimi?
Sawa?
Inawezekana.
Ndiyo, kwa sababu linalohitajika ni ili eneo. Na hapa ndo ambapo panatakiwa pashughulikiwe. Kwa hiyo ukienda wewe, akienda yeye, wote sawa.
Ila sasa usije ukasubutu kumwambia lolote shemeji yako kuhusu hili la hapa tuliongea.
Sawa, kwa sababu mimi nafanya kwa ajili yako, sio mbaya.
Nashukuru sana kakaangu.
Kuhusu swala la kinga, hilo msio na wasiwasi kabisa. Ila na kinga za aina hizi tatu. Hii ya kwanza, pale mbaya atakapokuja na lengo baya nyumbani kwako, basi hatakuta nyumba, atakuta bahari tu. Na hii ya pili, pale mbaya atakapokuja na nia mbaya nyumbani kwako, basi atanasa na mpaka atakapofika mwenyewe. Ni maamuzi yako kumdhalilisha ama la. Na hii ya tatu, kama kuna kitu kibaya ndani ya nyumba hakitoweza kutoka nje, na kama kuna kitu kibaya nje hakitoweza kuingia ndani. Sasa sijui niwafanyie ipi.
Mimi naonelea hiyo ya pili ndio itakuwa nzuri zaidi. Kwa sababu pindi mbaya mmoja atakapojaribu na kunasa, alafu sisi tukaenda kumtoa kwa kumpiga na fimbo ya mti wa mbaazi, basi wengine wote wataogopa kujaribu.
Hapana. Hii ya pili sio nzuri. Yaani kwa mimi nilikuwa naonelea hiyo ya tatu. Kwa sababu hiyo ya tatu tukishafanya itakuwa siri. Mume wangu mambo haya hayapendi. Lakini nikifanya hiyo ya tatu itakuwa vizuri zaidi.
Au wewe unaonaje kaka?
Sawa.
Basi sawa, nimekuelewa. Ila saizi nina dawa za kuandaa kabla sijaja kufanyia kazi yako. Basi ngoja niandae dawa zangu, jioni nitakuja kukutengenezea.
Sawa.
Sawa.
Kwa kweli pale nimepaona. Ila ile sehemu ni nzito. Tena ni pazito sana. Kama inawezekana ni vizuri tu mkapauza na kujenga sehemu nyingine.
Hapana. Hata iweje dadangu. Weka tu hiyo kinga kama itawezekana.
Ninachokwambia naweza usinielewe kwa sababu uono wangu mimi na wako ni tofauti. Lakini kwa vile ndio nataka, basi mimi nitafanya tu utakavyo.
Nashukuru sana. Tena sana. Maana kinyume na hapo sitokuelewa kabisa.
Unaweza kumpata huyo mganga?
Nitajaribu kumtafuta kama ipo hai.
Inatakiwa umpate, sio kujaribu. Yeye ndo suluhisho la matatizo yenu. Bila yeye kupatikana na maisha yenu yatakuwa mafupi sana. Vijana, hivi mmechoka kupumua au mmechoka kulala makwenu?
Sikia mzee, usijaribu kututisha. Kwani we ni nani na una kitu gani?
Binafsi nina hasira sana na wewe, na leo ndio nitakakuonyesha kwa nini naitwa Kindoki wa Nteleza au Mbinda Mbuli Zose.
Nakupa nafasi ya mwisho uombe radhi kabla sijachukua hatua kubwa kwako.
Kwa taarifa yako, leo ndio siku yako ya mwisho kuliona jua likichomoza.
Wewe beba ili fenesi ukawaambie wenzako kwamba mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Beba hili. Chukua ile fenesi. Beba hilo fenesi. Alafu utajua mwenyewe la kufanya na hilo fenesi.
Ah. Dua. Mbona umekuja na fenesi hapa? Vipi tena?
Mkuu, ili sio fenesi. Huyu ni Kindoki.
So huyu mkindoki? Kwa nini huyu mkindoki na katimi naona huyu mfenesi huyu?
Sikiliza mkuu, nikwambie. Baada ya wewe kutuagiza twende kwa mzee Mwogo tukafanya lile zoezi, kwa mzee Mwogo ameamua kumgeuza Kindoki kuwa fenesi kama zawadi kwako.
Ye nane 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 nane.
Na amesema kuwa kama tutaendelea kumfuatilia, mimi na wewe atatugeuza kuwa mafenesi makubwa zaidi ya hili.
Ye nane nane nane. Huyu mzee Muhogo anawezaje kumbadilisha mtoto watu unakuwa kama hivi?
Kiukweli nimejaribu kutumia uwezo wangu wote, lakini nimeshindwa kumdhibiti. Yule mzee anaonekana sio mtu mzuri kabisa.
Ah, amemgeuza mbwanga wa watu kuwa fenesi. Sasa haoni kama mtoto ataliwa huyu? Hapa itabidi tupange mkakati mpya. Itabidi tupange mkakati mpya. Tuangalie jinsi gani tutapambana na huyu mtu. Umenielewa?
Hapo nimekuelewa.
Hata cha kufanya inabidi sisi tuhangaike jinsi gani ya kuweza kumzidi huyu.
Hilo ndio loliacha.
Sasa sikiza Dua. Chukua hii fenesi, nenda nayo nyumbani kwako. Nenda kaliweke vizuri ili tuangalie jinsi gani ya kupambana na huyu mzee.
Mkuu, kiukweli kwamba mimi hili siwezi kuondoka nalo.
Sasa mimi nikimchukua huyu Dula, si unajua mazingira mimi ninayoishi.
Mkuu, sikiliza nikwambie. Wewe kwangu nadhani unapaona pale ni chumba kile kimoja tu na kina joto.
Pindi nitakapoamua kuondoka na hili fenesi, nikifika nalo kule litaiva, na likishaiva matokeo yake inakuwaje? Bora wewe mwenzangu hapo una hiki kibanda, unaweza ukamuhifadhi akapigwa pigwa na hewa asiive.
Na natakiwa timu hii kabla hajaiva.
Ndio hivyo. Kwako atapata hewa kidogo, kwangu kule ataiva. Si umeona kishakuwa fenesi?
Jamani, hapa wapi? Na mbona hivi, kwani kuna nini?
Mtengela na mkeo, nawapa pole sana kwa matatizo yote mliopitia, maumivu na hasara zote mlizozipata. Mtengela amesababishwa na shemeji yako na mkweo, mjomba wa mkeo. Mtengela, pale ulipojenga kulikuwa na hazina ya wachawi, na matatizo yote mliyoyapitia sababu kuu ni hiyo. Bisikitu, Nasra wewe mdogo wako, hivi kwa nini hukumwambia ukweli badala yake ukamsababishia maradhi? Mgosi, wewe huyu Mtengela mkweo, eh? Kwa nini ukafikia hatua mpaka ukataka kumuua yule, wakati unajua fika kwamba pamoja na kwamba ungemuua tatizo lisingeisha?
Ajabu.
Binafsi naona ninyi ni watu wenye roho mbaya sana ambao mnataka kuchafua sifa ya kijiji chetu.
Mwogo mzee wangu, wewe ni mzee wetu sisi, na haya maneno ambayo nayazungumza kishujaa hivyo, huoni kuwa watakuzuru hawa?
Hupaswi kuwa na wasiwasi. Mimi ni ngariba niliyekunywa juisi ya nyongo ya mamba iliyochanganywa na maji ya bahari. Hawa hakuna hata mmoja anayefikia hata nusu ya uchawi wangu. Lakini uchawi wangu mimi ni wenye manufaa kwa jamii. Sio hawa uchawi wao wanaotumia vibaya hawa.
Lakini baba, kuna uchawi wenye manufaa kwa jamii kweli?
Ndiyo. Mfano, ukisikia mganga ujue pia mchawi, na ukisikia ngariba ujue pia mchawi. Lakini hao wote wanaotumia ule uchawi wao kwa manufaa ya jamii. Sasa ninawapa masaa matatu, kila mmoja alete zana zake za uchawi hapa kwa ajili ya kuziteketeza. Atakaye kaidi amri hii sitokuwa na huruma naye.
Ndio, tumekuelewa na hatutakaidi amri yako.
Ndiyo, tumekuelewa na hatutakaidi amri yako.
Mtengera na mkeo, kwa sasa mtaishi kwa amani, na jambo lolote litakalotokea basi mjue ni kadari ya Mwenyezi Mungu.